Mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwaga kuna mgogoro mzito sana ambao ulitokea kati ya Steve Nyerere na wasanii wenzie, na sababu ya mgogoro huu bwana ilikuwa ni kwamba Steve Nyerere yeye alikuwa ameteuliwa na baadhi ya watu awe yeye ndiye rais au yeye ndiyo kiongozi wa wasanii wote kuanzia upande wa movie mpaka upande wa wasanii wa kuimba, yani sorry. Ni kwamba Steve Nyerere tunafahamu kabisa yeye ni mtu wa movie. Umeona, tokea muda mrefu tunafahamu yeye ni mwigizaji. Sasa kulikuwa kuna nafasi ya serikali nadhani ilikuwa inahitaji, baraza ilikuwa linahitaji mwakilishi wa upande wa muziki. Umeona, yani mtu ambaye atawawakilisha wasanii wote wa mziki serikalini. Basi moja kwa moja Steve Nyerere ndo alipatiwa hiyo nafasi kwa mujibu wa, kuna baadhi ya watu walimchagua Steve Nyerere. Sasa hii ikapelekea ugomvi, mgogoro mzito kati ya hawa wasanii wengine walikuwa hawamtaki Steve Nyerere awe ndo kiongozi wa mziki, kwa sababu changamoto na vitu vyote ambavyo wao wanavipitia Steve havijui, kukizingatia kwamba Steve yeye alikuwa ni mtu wa movie tokea kitambo. Kwa hiyo kutokana na hiyo issue ikapelekea kwamba Steve bwana alivyoteuliwa wakamkataa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mzozo mzito sana, wasanii wa hip hop, wasanii wa Bongo Flava wakamkataa Steve Nyerere kama kiongozi. Walikuwa wanataka wachague wenyewe kiongozi wao mwingine na sio Steve Nyerere. Umeona bwana? So sakata lilikuwa lilianziaga hapo kwamba hawa wasanii wa Bongo Flava walimkataa Steve Nyerere asiyo kiongozi wao kwa sababu yeye ni mtu wa movie, huku kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava anavijulia wapi hivyo vitu. Lakini yeye Steve akasema kwamba yeye ni mpenzi mkubwa sana wa mziki na anafuatilia mziki wa genre zote kuanzia taarabu, dansi mpaka hizo Bongo Flava. Kwa hiyo alikuwa anaona kwamba yeye ni mtu sahihi zaidi kuwawakilisha wanamziki hapa Tanzania, kitu ambacho walipinga vikali wakina Kalapina, wakina Wakazi na watu wengine walipinga sana kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana, akasema kwamba sisi hatumtaki Steve. Kwa hiyo issue ilikuwa ni hapo, ugomvi ulianzia hapo kwamba wao hawamtaki Steve na vitu vingine kama hivyo. So hii ilitokea kama miaka 3 nyuma. Umeona? Ili sakata bwana lilitokea miaka 3 nyuma na Steve alikasirika sana. Umeona? Baada ya kuona kwamba hawa wasanii wamemkataa, Steve alikasirika na akasema kwamba mnataka mnitoe kwenye hii nafasi kiuniuni, hicho kitu hakiwezekani.
Leo na nyinyi mlipaswa mtoe tamko na kusema kwamba mmekosa.
Kwa hiyo hii ni kwamba
Tunaomba rasta hapo nyuma, nafikiri unanisikia. Masaa 48.
Masaa 48 yani hawezi kuomba kihunihuni masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa.
Yeah, so ni kwamba Steve yeye alipewa masaa 48 atoke katika hiyo nafasi achaguliwe mtu mwingine, na yeye Steve akasema kwamba masaa 48 ya nini? Masaa 48 kamfanyie bibi yako, kitu ambacho kimeonyesha kwamba Steve bwana alikuwa kidogo ni mtata kuachia hiyo nafasi. Sasa leo ni kwamba Haji MANARA ameposti hiyo clip kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaweka maelezo pale chini kwamba bwana, hila haka ka Steve ni kajeuri sana ise, kajitu kakorofi sana na chenyewe pia huwa hata hakina breki za mdomo. Akaendelea kusema kwamba ila pamoja na uzuzu wake ni mshirika mzuri kwenye majambo ya watu, ni mtu anayejitoa kwa wenzie na amekuwa kiungo muhimu cha kuunganisha wasanii hususani katika mambo nyeti kama vile msiba. Nimefurahi sana akipewa kile cheo, angesema kwamba ningefurahi sana angepewa kile cheo tena, alafu akamtagi kabisa pale Steve Nyerere. So huyu ni Haji MANARA ameandika huo ujumbe na kuposti hizo video ambazo zinakumbusha ule mzozo ambao ulitokea kati ya wasanii dhidi ya Steve Nyerere baada ya Steve Nyerere kupewa nafasi ya kuwa kama kiongozi rais, yani wa wasanii, umeona bwana, wa mziki, kitu ambacho wenyewe walipinga. Umeona? So MANARA amekumbushia hiyo. Sasa hii bwana imeibua mjadala mzito kweli kweli. Steve amemind. Baada ya MANARA kuandika huo ujumbe, Steve amemind bwana, akaja aka comment hapa akaandika kwamba bwana, amemtagi sasa kwenye comment, amemjibu hivi Steve huyo, ameandika kwamba Haji MANARA, nikifa usije, maana utakuja kupiga picha tu wewe na mkeo, sioni hudhuni yako kwangu nikiwa hai, unapenda sana kuniona nipo, unapenda kuniona nipo vile vile jana na leo, nikifa usifike kuniona, naamka na kupiga bonge la kofi na kupiga bonge la konzi, alafu nakufa tena, na kuomba sana usije na kusihi sana usije. So huyu ni Steve Nyerere amekuja kumjibu Haji MANARA kwamba hataki asije kwenye msiba wake hata kama akifa. Haji akaja akajibu akasema kwamba nitakuja Hadi Kisesa kukuzika na picha tutapiga. Huyo ni Haji MANARA amekuja kumjibu STIV NYERERE. Steve akaja tena akaijibu hiyo akasema kwamba chukulia utani, ila nakwambia tena nikifa usije wewe si mkeo. Naomba sana, sitaki unafiki kwangu, narudia hapo, nisikuone, nitaamka na kutia mbata moja tu halafu nafariki tena. Huyo ni Steve amekuja kumjibu tena hivyo Haji MANARA, kumaanisha kwamba yuko serious na hilo neno la kusema kwamba nikifa usije wewe na wala si mkeo ameliweka kwa herufi kubwa. Sasa kuna watu wengine hapa wamekuja kucomment pia, wengine wameona kwamba hawa wanataniana, umeona bwana yani labda huu ni utani kati ya Steve na Haji MANARA. Kuna wengine wameona kama vile labda huenda Steve yuko serious, amechukizwa na kitendo alichokifanya Haji MANARA. Kwa mfano hapa kuna mtu amekuja ameandika comment hapa, amekuja amesema kwamba bwana, kama hujawahi kukutana naye kwenye njia za ugali halafu akakupiga ile pini ya roho huwezi kuamini ukiambiwa kwamba huyu jamaa ni afadhali ukutane naye na Idi Amini Dada katika mto Kagera kuliko huyu jamaa ni gaidi. Ana roho mbaya huyu kiumbe kumzidi hata Lucifer. Kuna jambo alinikwamishaga bwana msanii mwenzake, mpaka leo hii nachukia hata hiyo sanaa yenyewe. Mungu azidi kumbariki yeye anayestahili kula na kunywa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, huyu jamaa anaitwa Mtawa Kambole amekuja kuandika hivyo kwamba Steve alishawahi kumpigaga pini sehemu, kwa hiyo mpaka sanaa yenyewe ameichukia mpaka leo. Amesema bora ukutane na Idi Amin mto Kagera kuliko kukutana na Steve. Kwa msema bwana, habari za kuambiwa, ingawa sitaki pia kutetea, ila usiamini sana stori za vijiweni. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hawa ndio wanafanana bwana, watu wafupi uwaga wote ni wakorofi tu, waache waendelee wenyewe kurumbana. Kwa msema bwana, brother Bugatti Haji MANARA, unataka kumharibia siku bwana kijana wako mapema tu. Bwana sema nyie ni familia, mtakuwa mnataniana. Kwa kuna watu wamehisi kwamba Haji MANARA na Steve bwana wanataniana na wala sio serious, lakini pia kuna page nyingine tofauti tofauti huku zimekuja kuposti kuhusiana na hiyo issue kwa mujibu wa comment ambazo zimewekwa na Steve pamoja na Haji MANARA. Umeona eh? Kwa hiyo kuna page hapa amekuja amesema kwamba bwana kumekucha jamani. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Steve amemwambia Haji MANARA asiende kwenye msiba wake siku akifa. Inawezekana ikawa ni utani au wako serious. So it is what it is. So ukiwa kama mdau, kwa jinsi hii hali ilivyo, unahisi kwamba STIV NYERERE bwana yuko serious kwamba wamegombana kweli na Haji MANARA au huu ni utani? Kwa sababu hao wote tunajua kabisa ni watu ambao ni wacheshi. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.